Naam Sheikh, kwa kifupi naomba tuelezee hali ya baraza katika mkoa wetu wa Kigoma ikoje?
Baraza Kuu la Waislamu Tanzania mkoa wa Kigoma, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba mpaka sasa tunaenda vizuri. Ni baraza kwanza tumelirudisha kwa watu, liko kwa Waislamu wenyewe, tofauti na zamani. Sasa hivi baraza kila mtu analipenda. Unajua Mufti amefanya mabadiliko makubwa kiasi kwamba kila mtu anatamani awe mtu wa BAKWATA. Siku hizi hata ambaye walikuwa hawataki BAKWATA wanaitaka. Kwa hivyo tumefanya mapinduzi hayo, baraza liko kwa watu, na kama unavyoona wanajitokeza kutoa misaada yao mikubwa mikubwa kwetu, wanatusaidia. Kwa hiyo tuna mipango mingi ya kuhudumia watu, kwa sababu tunaamini tukiwa na kituo muhimu kama hiki, kuwa na ofisi itatuwezesha pia kupanga mambo yetu vizuri, kwamba mnakaa mnapanga mambo yenu na watu wanawaheshimu. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu na tunawashukuru watu wanaotusaidia, Dr. Muhsin Shein ambaye pia ametoa mchango mkubwa katika hili, Mwenyezi Mungu amlipe kheri. Ni watu wanaotusaidia sana. Lakini pia tuna ujenzi wa misikiti ya kisasa mingi.
Sasa hivi mna idadi ya misikiti mingapi mkoa mzima ya BAKWATA ambayo iko chini ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA?
Misikiti ya BAKWATA kwa mkoa wa Kigoma tu peke yake inafika 763.
Mashaallah. Na hapa Kigoma mjini peke yake ipo mingapi?
Hapa Kigoma mjini iko 183 Kigoma mjini hapa. Na hakuna taasisi na misikiti 10 hapa yoyote, hamna. Kila ukiingia BAKWATA BAKWATA. Mingine wanajaribu kutaka kutupora, lakini tunaambia hapana, si ya kwetu, msifanye hivyo. Unataka sali, ondoka. Kwa hiyo tuna misikiti na yote iko na hati. Tulianzisha kampeni. Namshukuru sana Sheikh wa mkoa aliyepita marehemu Sheikh Malilo. Alipokuwa Sheikh wa mkoa, mimi nilikuwa mwenyekiti wake. Tulikuwa na kampeni moja ya kuondoa misikiti kwenye viwanja vya watu. Walikuwa wanabadilisha. Kwa hiyo kila msikiti lazima uwe na jina la msikiti BAKWATA, na isije kuwa tena ni jengo la mtu. Kwa hiyo tuna hiyo hali. Kwa hiyo tuna misikiti mingi na inaendelea kujenga kila siku. Tuna lengo la kuwa na misikiti 1500 mpaka itakapofika 2025. Na mimi naamini tutafika.
Mashaallah.
Kwa sababu tuna wastani wa kila baada ya miezi mitatu kujenga msikiti eneo tofauti tofauti.
Mashaallah. Mashaallah.
Kwa hiyo tuna program nzuri ya tuna misikiti mingi na tuna madrasa tunafufua hizi zirudie kuwa hai, na tunazisajili sasa Mwenyezi kwa ajili ya kufanya ithibati, na tumeanzisha mfumo wa vitambulisho.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo kuanzia imamu mpaka shekhe wa mkoa watakuwa na vitambulisho, na hawa wengine wote lazima wawe na vitambulisho. Cha shekhe wa mkoa kitatolewa na mufti akisaini mwenyewe, mashekhe wa wilaya na katibu na wale wakubwa, wengine wote wako vitambulisho ili tupate ithibati, kwa sababu hatuwezi kuwa na watu ambao hatuna hakika nao.
Sawa sawa.
Kiongozi wa baraza tunakuwa tunamjua ni mwenzetu na tunakwenda naye pamoja.
Sawa sawa.
Tunataka watu wanaofanya kazi, sio maneno. Mheshimiwa Mufti anasema hataki maneno, anataka vitendo, kwa sababu wanasema lisanu hali afsahu min lisani al-maqal, vitendo vinasema zaidi kuliko ni maneno. Kwa hivyo tunataka viongozi wetu ambao wanatufanya kazi, sio wanaosema sema tu, hatutaki sisi, tunataka kazi. Kwa hiyo tuna hizo shughuli tunazozifanya, tunaomba Mungu atuwafikishe.
Na upande wa afya labda BAKWATA mkoa mmejipangaje?
Upande wa afya, kusema kweli, tulikuwa na mawazo hayo, lakini bado hatujaanza kuchukua hatua.
Tulikubaliana kwamba tuwasapoti wenzetu wa wilaya, sababu wilaya wao wana ardhi kubwa sana pale, karibu heka 7. Kuna msikiti pale na shule. Sasa pale tumefikiri pale wa Aqsa aiwa pale.
Msikiti wa Aqsa.
Kwa pale tutakuwa na hospitali, kituo cha afya. Walishachora ramani, tumeiridhia, ishapitishwa, na nia yetu ni kwamba ikiwa ni kituo ambacho kitasaidia na wale wenzetu ambao wanataka kuja kutusaidia, tadhani kile kituo kitawekwa hapa. Kwa kweli kama mkoa wenyewe tumeamua tu kuratibu kusimamia hilo jambo, hatuna mipango ya kuwa na kituo cha afya, lakini wenzetu wa wilaya wanafanya hiyo kazi.
Sawa sawa. Ndio BAKWATA yenyewe haina shida.
Kwa hiyo ndio BAKWATA yenyewe. Wenzetu wa Kibondo pia wana kituo, wana dispensary wanayo katika wilaya yao. Nilikuwepo huko kabla ya Ramadhani. Wenzetu wa Kasulu wao wanafanya, wana shule pale.
Ukiacha shule ya BAKWATA ya Jihadi hapa katika mkoa wa Kigoma kuna shule nyingine ambayo iko chini ya baraza.
Nyingi. Tuna hii hapa Jihadi, tuna Kasulu Murubona, tunayo Kibondo inaitwa Kakangaga Muslim Secondary, zote za kwetu. Tuna Kafa hii, tuna Kudaiti haijaisha za kujenga, lakini Kudaiti iko Mahembe, Kigoma vijijini, na tuna nyingine imetoka kuweka msingi huko kusini nzuri pia vile vile ni imefika kwenye lenta.
Yenyewe iko maeneo gani?
Kwa hiyo tuna hizo shule tunazo nyingi.
Na upande wa kujua idadi ya Waislamu, sensa katika mkoa wetu.
Tunaendelea na kufanya uratibu, hatujakamilisha sensa hii, lakini tunaendelea kufanya kwa hesabu. Kuna baadhi ya makata na tarafa tumemaliza, zingine bado, lakini tunataraji sisi kwamba mpaka itakapofika, Mwenyezi Mungu atusaidie, itakapofika Disemba tutakuwa tunajua Waislamu wote, wanawake wangapi, wanaume wangapi, watoto ni wangapi. Tunahesabu pia na nyumba za ibada za madhehebu nyingine, tunataka kujua ziko ngapi na shule zao tunazihesabu pia. Tunafanya kazi pia ya kujua watu wasiofanya kazi katika jamii yetu ni wangapi na wanaofanya kazi ni wangapi. Ndio maana inachukua muda kidogo, kwa sababu kuna njia nyingi tunaziangalia. Waliosoma elimu ya sekondari na vyuo ni wangapi, ambao wakusoma kabisa ni wangapi. Kwa hiyo itakuwa sensa pana kidogo, lakini ndio hivyo tena, inakwenda kidogo kidogo kwa sababu ya kazi ni nyingi na uwezo wetu unakwenda mdogo mdogo sana, lakini tunaendelea vizuri. Tumemaliza, tutatoa data.
Upande wa kilimo, labda pengine baraza mnayo maeneo ya kilimo, mashamba.
Hapa tunayo wilaya ya Uvinza wana karibu heka 150.
Mashaallah.
Na kata ya Sunuka pia ya BAKWATA tuna wanalima,
Na wanalima mazao ya muda au ya kudumu.
wameanza ya muda lakini wanakwenda na ya kudumu. Kuna wengine wanalima miti, wale watoto wa Kasulu wanaweka kama 13 wanalima miti.
Oh. Mashaallah.
Wako wanalima, wako maeneo hapa mjini. Eneo kubwa zaidi ni hakuna shamba, lakini BAKWATA yenyewe pia ina ardhi. Kuna eneo huko linaitwa Mazungwe, ukisikia tu shamba la BAKWATA Mazungwe, tulichukua eneo kubwa sana, tukawa tunagawia Waislamu, tunawapa, zilikuwa ni heka 6 6,
Walime tu, lakini mali ya baraza.
wanalima hapana, mali zao, katika hali ya kujaribu kuleta mapinduzi ya kiuchumi tulibuni huo mradi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tuliomba ile ardhi tukaigawa kwa Waislamu, na kuna msikiti na kuna uongozi kabisa pale wao, inaitwa Mazungwe, eneo kubwa, wilaya ya Uvinza, Uvinza ya kusini.
Mashaallah. Iko wilaya ya Kigoma vijijini, wilaya ya Uvinza. Mashaallah.
Tuna wilaya mbili kiBAKWATA za Uvinza. Kuna wilaya mama ya Uvinza na wilaya ndogo. Sasa wilaya hii mama yenyewe ndio tunazungumzia, acha wilaya ndogo ambayo tuliikata kutoka wilaya hii kwa sababu ya jiografia.
Sawa sawa. Basi nakushukuru sana Sheikh.
Kwa tuna mambo hayo, alhamdulillah.
Nashukuru, hongereni sana. Allah alete taufiki inshallah.
Amin, amin.
Basi dua zenu na watu watuombee kheri, inshallah tufanye mambo yanayomridhi Mungu.
Inshallah. Amin.